Lazima kama chama kina maamuzi ya katiba. Akitajwa Mheshimiwa Lipumba, watu wasifikiri kwamba tunataka mpiga Lipumba. Hapana, katiba yetu inazungumzia kwamba umekwenda kinyume na katiba, na ukenda kinyume na katiba, maamuzi wajumbe wataamua nini la kufanya. Sisi hatukubaliani na hali hii ya kuvunja katiba. Tuungane kwa pamoja, kwanza tukitetee chama chetu. Wenzangu wamezungumza hapa kwamba huyu kauliwa, hawa wameuliwa, hawa hivi. Mheshimiwa, naomba kama kuna mtu katika chama hichi hivi sasa ambaye aweza kukupelekeni mahakamani ni mie. Napenda kukwambieni, mimi nilikuwa ni katibu msaidizi mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Nimeanza mkoa Kusini Unguja, nikaenda, sikilizeni, nikaenda Pwani, nikatoka Pwani nikaenda Shinyanga miaka 5, nikaenda Kagera, nikaitwa na wazee wangu. Nilipotoka Kagera nikaja nikawa mbunge hapa. Lakini ninachopenda kukwambieni, nimetumia kutoka shilingi 1 mpaka chama hichi kupata usajili wa kudumu. Nimetoa pesa mimi, hakuna hata kiongozi mmoja. Nasema hivyo na sijasemapo hata siku moja, wala sijasema nadai. Nimekwenda tengeneza kadi hizi Dubai, toa mie pesa zangu $5,000. Nilikuwa niende na Mheshimiwa Hamad Rashid. Waheshimiwa, kwa nia gani? Mie niko katibu msaidizi mkuu wa mkoa. Mie leo ningalikuwa bado niko CCM, basi nakuhakikisheni ningalikuwa shapata urais. Kwa nini? Kwa sababu babangu ndio alikuwa katibu mkuu wa Afro-Shirazi Pemba, Haji Kombo, na nafasi zote nilikuwa nikipewa akilipwa babangu. Lakini nikasema twende tukawasaidie watu waondokane katika matatizo. Napenda kukwambieni wanachama wenzangu, acheni mvutano, acheni makundi. Waheshimiwa, hawa wamefanya press Unguja. Walipofanya press, huyu bwana akajitangaza, mimi makamu, mimi ndio nitakuwa makamu mwenyekiti. Sasa baada ya hapo wakasema maneno mengi, ikatoka tume au timu inaongozwa na katibu mkuu kutoka Dar es Salaam inakuja Zanzibar. Kwa kufanya nini? Kwa kuwafukuza hawa katika chama na kuwatia adabu.
Jamani, waliokuwepo wanakumbuka siku hiyo ndani humu. Leo hawa wamejitolea, wanaitwa wasaliti, wanaitwa kukuunga mkono juu ya mapambano haya. Lakini ukija ukiwageuka, matokeo yake sisi hatutokubaliana na wewe. Jamani, mwenyekiti katugeuka, hatukugeuka? Mwenyekiti katugeuka au hakutugeuka? Anafaa kuendelea naye huyu? Jamani, nazungumza kwa nia njema kabisa, anafaa. Sasa tukasema nyinyi ndio wenye chama, ili tuweze kurudisha chama chetu, tuwaelezeeni uzuri na ubaya wa jambo hili lilivyo. Kabla ya uchaguzi huu wa 2020, uchaguzi uliopita aliojiuzulu mwenyekiti, alipojiuzulu mwenyekiti, hawa Mheshimiwa Musa hawa waliambiwa na mwenyekiti Lipumba, nataka kugombea urais, kwa hivyo wabunge wote Kila mmoja anichangie milioni 10, na akapewa, akatoa akaunti yake maalumu, pesa zile ziingizwe. Wabunge 40 akaingiziwa milioni 400. Mwisho wa siku hakugombea wala pesa hazikurudisha. Jamani, hebu niambieni, sisi kweli hawa ni viongozi wana nia njema na chama?